Naomba pia nizungumze na ninyi leo. Acha nizungumze na mabinti. Mabinti wengi mnatuzeekea nyumbani leo, mmekaa majumbani wakati umri wenu wa kuolewa ulishafika, umri wa kwenda kutengeneza familia zenu ulishafika, lakini bado mmekaa majumbani mnaendelea kutuzeekea, kisa mnasubiri wanaume wenye funguo tatu. Hebu acheni huo ujinga. Kwani unafikiri wanaume wenye funguo tatu walizaliwa nazo? Na si mwanaume tu ndio anapaswa kuwa na funguo tatu, hata we binti unaweza ukachachamaa ukawa na funguo zako tatu. Sasa msituzeekee nyumbani mabinti eti mnasubiri wanaume wenye funguo tatu. Wenye funguo tatu hawakuzaliwa nazo. Wewe kama ni mwanamke ambaye umejitambua, olewa, tafuta mwanaume mwenye sifa tatu badala ya funguo tatu. Wewe mtafute mwanaume anayemcha Mungu. Tafuta mwanaume mwenye bidii katika kufanya kazi. Alafu sifa ya tatu na ya mwisho, tafuta mtu ambaye ana malengo. Wewe ukipata mwanaume ana hizo sifa tatu, hata kama ana funguo moja au hana, wewe anza naye safari, mtapambana, mtazipata tu. Funguo zinatafutwa. Usije ukazeekea nyumbani kwa kusubiri funguo tatu. Funguo huwa zinatafutwa. Na funguo usifikiri ni kitu rahisi, usifikiri mtu analala tu ana funguo tatu. Ni mchakato. Kama ingekuwa rahisi, wengine mnatafuta wanaume wenye funguo tatu. Hata baba yako mwenyewe mzazi hana tatu. Sasa kwa nini urahisishe tu nataka kijana mwenye funguo tatu? Zingekuwa rahisi, si hata baba yako angekuwa nazo. Si unaona hata baba hana, maana yake zinatafutwa. Sasa wewe nenda mkapambane, mtafute hizo funguo tatu, lakini usikae nyumbani unazeeka binti, unasubiri mwenye funguo tatu. Tafuta mwanaume mwenye sifa tatu, mkaanze maisha. Anamcha Mungu, sifa ya kwanza. Sifa ya pili, ana bidii katika kazi. Sifa ya tatu ni mtu mwenye malengo. Basi huyo ni mwanaume anayekufaa, kwa sababu hata mwanaume akiwa na funguo tatu, kama akikosa hizi sifa tatu bado atakuumiza tu. Sikiliza binti yangu nikwambie, funguo tatu nzuri ni zile mnazitafuta pamoja. Funguo za kuzikuta nazo zina manyanyaso, zina masimango. Nenda mkatafute pamoja. Funguo mkizipata pamoja hautanyanyasika. Yes, Mungu akubariki. Amen.